Habari za wakati huu mtazamaji wa Ayoma Media, unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu kama Ayoma Media, kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter, kote huko tunapatikana kama Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Muhammad. Leo tuna tukazungumzia klabu ya Young Africans ambayo siku chache zijazo tarehe 2 ya mwezi Novemba inakwenda kutupa karata yake kwenye dimba la Benjamin Mkapa kwa upande wa kombe la shirikisho barani Afrika mara tu baada ya kutolewa kunako klabu bingwa barani Afrika. Anakwenda kuanza safari hiyo dhidi ya Club Africain ya kule nchini Tunisia. Young Africans wana nini cha kufanya kwa upande wa kombe la shirikisho mara tu baada ya kufeli kunako klabu bingwa ambapo takriban miaka 24 wamekwama kutinga hatua ya makundi. Leo hii tuko na Rashid Seif, bila shaka unamfahamu. Twende tukasikia uchambuzi wake. Anaonaje Club Africain ambao tayari wapo nchini Tanzania kuanzia jana mpaka leo, lakini zimebakia siku chache kwenda kuanza mtanange huo pale Benjamin Mkapa. Mchezo wa marudiano utakuwa tarehe 9 Novemba kule Tunisia. Club Africain ndio timu ambayo ilimtoa Kipanga FC kwenye kombe la shirikisho. Kwa upande wa kule nyumbani walimbamiza goli 7-0. Kivipi Young Africans ananufaika na uwanja wa nyumbani au kuanza mchezo wa kwanza nyumbani? Karibu. Rashid Seif, mambo?
Poa.
Uko poa?
Niko poa kabisa.
Hongera bana kwa kazi yako.
Asante sana, asante sana.
Rashid Seif, Young Africans baada ya kutolewa klabu bingwa sasa hivi anadorokea shirikisho na tayari amepangwa na Club Africain ya kule nchini Tunisia. Tueleze tu tathmini yako fupi namna ambavyo uliona Club Africain kwenye mchezo wa shirikisho dhidi ya Kipanga. Wanakutana tena na mabingwa ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliopita.
Yes, Club Africain ni miongoni mwa vilabu ambavyo vikubwa nchini Tunisia. Of course zipo timu kama Esperance de Tunis ambazo zimekuwa zikifanya vizuri sana, lakini miongoni mwa timu ambayo ni kubwa nchini Tunisia na ni miongoni mwa timu ambayo ina quality ama ina ubora kwenye kikosi chake. Hata thamani ya kikosi chake ni kubwa kuliko timu yoyote kwenye ligi yetu. Kwa hiyo ukizungumza Club Africain, nafikiri kile ambacho amekutana nacho Kipanga kwenye mchezo wa marudiano kwenye kombe la shirikisho kwenye hatua ya kwanza, unaweza ukapata kuona kwamba ni timu ya aina gani. Miongoni mwa timu ambazo sio rahisi kwenda kukutana nazo, na mara nyingi vilabu kutoka Afrika Kaskazini sio vilabu ambavyo ni rahisi sana, kwa sababu wao uwekezaji wao, aina ya wachezaji ambao wanakuwa nao, profile ambazo wanakuwa nazo ni kubwa. Kwa hiyo ni rahisi kuamini klabu nyingi ambazo zinatoka mataifa ya kaskazini zimekuwa ni miongoni mwa vilabu ambavyo kwenye ubora zipo katika sehemu ya mbali zaidi.
Kwa upande wa Young Africans, wao wanaanza nyumbani. Kitu gani umekiona mara tu baada ya wao kushindwa kunako klabu bingwa barani Afrika? Ile morali umeiona kwao kutaka kufanya vizuri upande wa kombe la shirikisho kwa wachezaji?
Yes, nafikiri kwenye hili kombe la shirikisho na kile ambacho wametoka nacho kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika, jambo la kwanza kabisa ambalo Young African wanapaswa kujiuliza ama wanapaswa kuja nalo, wamekuwa wakifeli wapi miaka yote. Kwenye msimu uliopita wakicheza na River Plate, kwenye msimu huu wametolewa na Al Hilal. Wapi ambapo walikuwa wanafeli mpaka inapelekea wao wanaondosha kwenye michuano? Wapi ambapo wamekuwa hawafanyi vizuri? Mara nyingi kwenye hii michuano ya Afrika ambayo yenye asili ya kuchezwa nyumbani na ugenini, kwa maana mchezo unakuwa nyumbani na ugenini, mara nyingi timu zimekuwa zikichukua faida zinapocheza katika uwanja wake wa nyumbani. Nafikiri hata hilo tumeliona Club Africain walipokuja kucheza hapa na Kipanga, mchezo ulimalizika kwa suluhu. Watu pengine wakahisi ni timu ya kawaida, lakini walipoenda katika uwanja wao wa nyumbani tuliona kitu cha tofauti. Yes, Young African miaka yote ambayo wamekuwa wana hizi mechi kutokea msimu uliopita mpaka msimu huu wamekuwa wakifeli kwenye matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani. Mchezo wa kwanza msimu uliopita dhidi ya River Plate walipoteza hapo kwa goli 1-0. Mchezo wa kwanza dhidi ya Al Hilal, of course dhidi ya Zalani, michezo yote ilichezwa hapa na walitoka na ushindi vizuri. Mchezo wa kwanza hapa dhidi ya Al Hilal walitoka sare ya goli 1-1. Lakini walipoenda kule wakapoteza goli 1-0. Kwa hiyo Young Africans wamekuwa wakikosea kwenye matumizi ya uwanja wa nyumbani, kuanzia kwenye nafasi ambazo wanazitengeneza, kuanzia kwenye pengine namna kuziandaa hizi mechi na mambo mengine kadha wa kadha ambayo wanapaswa kuyaandaa kuelekea kwenye hii michezo. Kwa hiyo kama wataweza kutumia vizuri mchezo wa siku ya Jumatano dhidi ya Club Africain kufunga na kwenda vizuri, naamini wana Kuweza kwenda kufanya kitu katika mchezo wa marudiano, kwa sababu wana historia ya kuenda ugenini na kutoruhusu magoli mengi. Waliruhusu goli moja moja ambalo ni advantage kwao na kwa game plan ambayo mwalimu amekuwa itumia, lakini lazima kwanza uanze kutumia vizuri uwanja wako wa nyumbani. Tuliona mchezo wa Azam na Al Akhdar. Al Akhdar kapata magoli 3-0 nyumbani kwake, lakini Azam alipofika hapa amepata ushindi wa magoli 2-0. Hii ndio tafsiri ya matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani, na ndicho ambacho Yanga wamekuwa wakifeli miaka yote, matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani. Situation kama hii alikutana nayo Simba msimu uliopita. Alianza hapa na Red Arrows akapoteza, alishinda kwa magoli 3-0. Yes. Alipoenda ugenini alipoteza kwa magoli 2-1. Nini kilichompeleka Simba kule? Alipoteza, lakini hapa alipata ushindi wa magoli 3-0. Kilichomfanya afuzu kwenda kwenye hatua ya makundi ni matumizi mazuri ya uwanja wa nyumbani, na hapa ndipo ambapo Yanga wamekuwa wakifanya vibaya kwenye michezo yote ambayo wamekuwa wakicheza.
Kitu gani ambacho Yanga atakiwa wazingatie wawapo katika uwanja wa Benjamin Mkapa ambao tumezungumza kwamba atakiwa kuutumia vizuri uwanja wa nyumbani ili kuwa na faida kubwa zaidi au advantage nzuri ya kuwafikisha pale ambapo wanataka endapo mchezo wa marudiano utakuwa tofauti?
Yes, nafikiri kwenye hili sana utalipeleka kwenye benchi la ufundi. Uchaguzi mzuri wa kikosi kwa maana selection ambayo mwalimu itamfavor kwenye mchezo husika, lakini vile vile matumizi mazuri ya nafasi. Yanga kwenye mchezo dhidi ya Al Hilal ya Sudan, Yanga kwenye mchezo dhidi ya Zalan, pamoja na kupata magoli 5, michezo yote miwili walimaliza kipindi cha kwanza bila kufunga goli. Lakini ukienda kukaa uanze kupitia mechi zote, walitengeneza nafasi nyingi sana kwenye ile michezo, walifika zaidi golini, lakini kilichokuwa kinashindikana ni presha kubwa ambao walikuwa wachezaji wameiweka kwenye akili yao, kwa maana tunapaswa kufunga, tunapaswa kufunga, tunapaswa kufunga goli, na wanajikuta kwenye maeneo ambayo wanapaswa kufanya maamuzi ya kufunga. Mtu anataka atoe pasi kwenye eneo la kutoa pasi, anataka afunge, na mwisho wa siku anajikuta wanatengeneza nafasi, lakini kwenye matumizi ya nafasi yamekuwa ni kidogo. Yanga hiyo hiyo ukiichukua ukiipeleka ikacheze mchezo wa ligi, nafasi zile zile wanafunga. Kwa hiyo unahisi kwamba kuna pressure kubwa sana ambayo wachezaji wanakuwa nayo inapokuja kwao, wanasikia kichwani kwao kuna mchezo wa CAF Confederation au kuna mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika. Wamekuwa na pressure hiyo. Pressure hiyo wanapaswa benchi la ufundi waiondoe, kwamba hii Yanga inayocheza kwenye ligi ndio Yanga ambayo inapaswa kwenda kucheza kwenye michezo mingine, kwenye intensity ile ile, kwenye umakini ule ule, kwenye ubora ule ule, waende nayo. Naamini kwa timu kama Club Africain na hasa mataifa ya Kiarabu, mara nyingi hali ya hewa ya Tanzania inakuwa inawasumbua. Kama wataweza kutumia ubora ambao wapo nao, na naamini wana ubora wa kwenda kupambana na Club Africain hapa na wakautumia vizuri uwanja wa nyumbani, wakifunga magoli zaidi ya mawili watajiweka katika nafasi nzuri ya kufuzu kwenda kwenye hatua inayofuata.
Shukran sana RASHID SEIF.
Asante sana.
Shukran. Naam, huo ni uchambuzi kutoka kwa RASHID SEIF akituelezea tu namna ambavyo tutakwenda kushuhudia mchezo wa Club Africain wakialikwa na Young Africans katika dimba la Benjamin Mkapa pale Lupaso, mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga wakisaka tiketi ya kwenda kushiriki hatua ya makundi kunako kombe la shirikisho barani Afrika, hata baada ya kukwama kunako klabu bingwa barani Afrika. Mimi ni Zaina Mohamed na hii ni Ayoma Media. Endelea kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare. We love you. Home of trusted news is Ayoma TV.